Jioni.
Yeah.
Wananiuliza umechukua hatua yoyote kwa Hassan Omar?
Wacha niseme hivi, wakati tulikuwa na briefing the other day, tuliita the fourth estate, wanahabari wakakuja wakauliza hilo swali, na nikasema mimi nimekuwa ofisi hii ni siku ya pili, lakini tumefanya uchunguzi to find out exactly what is happening.
Yes.
Na unajua tuko na process, na process yenyewe ni kwamba wakati tumesikia matamshi fulani au wananchi wametuma clips, kazi yetu ni kuambia investigation department. Tuko na department ambayo iko na experts ambao lazima waende kwa Communication Authority of Kenya, alright, wahakikisha kwamba wamepata the full recording, wafanye analysis, not just TikToks and hizo short clips, kwa sababu katika tume tunaamini lazima tuwe fair, firm na tuhakikishe ya kwamba tusichukue hatua yeyote emotionally.
Sio yenye iko edited.
Unaona, lazima tuchukue hatua tukiwa na facts. Na wakati tumepata facts, kazi yetu ni ku recommend. Recommend. Ujue ya kwamba tuko na multi agencies katika the multi-sectoral approaches. Tuko na ofisi ya public prosecution, ya tuko na ofisi zingine ambazo zinatusaidia katika mambo ya kuchukua hatua. Tunafanya kazi pamoja, we do it together. Sasa wakati investigation imeshafanywa, tunatuma report kwa another office wafanye prosecution. Unaona hivyo? Kwa hivyo kuna it's an ecosystem, wacha niseme hivyo, ya kufanya uchunguzi. Kwa hivyo wakati tunaongea juu ya Hassan, wacha niiweke hivi, kuna uchunguzi unaendelea, na nilisema hiyo, kuna uchunguzi umeendelea.
Unaendelea.
Tukipata report ile ambayo ni sanifu kabisa, a proper report, na tuhakikishe ya kwamba hakuna upendeleo.
Uchunguzi ambao unafanywa na tume ya NCIC, kisha unawasilisha, kisha ripoti yenyewe mnawasilisha wapi?
NCIC tuko na investigators. Yes, tunaipeleka sasa kwa Office of the Director of Prosecution, kwa sababu hao ndio wako na prosecutorial powers.
Kumaanisha hamna majukumu bado, hamna nguvu.
Ndio manake tunaambiwa tuko toothless kwa sababu vile nilikuwa nimesema hapo awali, ile NCIC Act ambayo inafanya kazi sasa ni ile ambayo iliwekwa mwaka wa 2008 wakati tulikuwa na post election violence.
Wakati ule.
Tangu wakati huo mpaka sasa haijakuwa amended. Unaona, ndiposa tukatuma hiyo parliament, alright, wafanye amendment. Tukiongea hivi sasa, the Amendment Act 2025 iko bungeni, naambiwa nafikiri iko katika third reading, alright, ambayo sasa itapatia NCIC nguvu ya kutosha kabisa.
Nguvu.
We arrest, we prosecute and we do what is supposed to be done, kila ambacho wana Kenya wanataka kuona. Lakini for now we only do a few things: research, investigate, recommend.
Hamna nguvu.